Moja kati ya habari kubwa ambayo imesisimua watu wengi ni habari ya mtoto aliyekatwa mguu ambaye amemshukuru Rais Samia kwa mguu wa bandia. Wenyewe wanasema hujafa hujaumbika, ndiyo kauli inayoweza kusema kwa mtoto Ebeneza Mwakasiele mwenye umri wa miaka 8 aliyepoteza mguu wa kushoto mwaka 2019 na kutembelea magongo baada ya kukatwa kutokana na kuugua ugonjwa usiojulikana. Lakini hayo yote yamepita baada ya Ebeneza aliyesoma darasa la tatu katika shule ya msingi Tunduma mkoa wa Songwe kupata mguu wa bandia. Ebeneza alirejeshwa furaha yake na Rais Samia Suluhu Hassan kutekelezwa leo. Aliahidi kumpatia mguu wa bandia Julai 18, 2024 alipokuwa akihutubia katika uwanja wa Mwaka Tunduma. Akiwa katika ziara aliyoifanya mkoani Songwe. Ahadi hiyo hatimaye ilitimizwa jana, ambapo Ebeneza bali na kufurahia pia alimshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuona uhitaji alionao. Ebeneza alikuwa ni miongoni mwa mamia ya wananchi waliofika katika uwanja huo kumsikiliza akiwa na fimbo aliyokuwa akiitumia kutembea kutokana na ulemavu aliokuwa nao. Akiwa anahutubia, Rais Samia alimwita mkurugenzi wa halmashauri hiyo jukwaani akitaka amuonyeshe mtoto huyo. Nikinukuu anasema, umeona kale katoto alikuwa nyuma kule amepenya penya wakamzingira, nikamwambia hebu mleteni mbele, yule pale na gongo lake. Sasa nataka atengenezewe mguu wa bandia na gharama italipa ofisi yangu, alisema Rais Samia. Alimtaka mkurugenzi huyo kuhakikisha mtoto huyo aliyepelekwa hospitalini haraka, kama ingebidi apelekwe Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo apelekwe, aliagiza hivyo. Akizungumza jana tarehe 19 baada ya kukabidhi mguu huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma Mariam Chaurembo amesema baada ya Rais Samia kutimiza ahadi ya kumnunulia mguu wa bandia Ebeneza, ofisi yake itahakikisha inabadilisha mguu huu kila muda unapokuwa unahitajika kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo hii ni habari kubwa sana kutokea Tunduma pale, mtoto huyu mwenye umri wa miaka 8 tu ambaye amesaidiwa na President Mheshimiwa Rais Samia. Nataka nikusomee baadhi ya comment juu ya hiki ambacho amekifanya, wanasemaje? Huyu anasema huyu mwamba lazima atimize ndoto yake. Hongera sana mama kwa hii sadaka. Anasema huyo inabidi kila mwaka apate mguu mpya kwa kuwa anakuwa. Huo mguu haukui labda kama ni adjustable, but all in all alhamdulillah. Huyu hapa anasema mashallah. Anasema hata kama wamemsaidia mguu wameshindwa kumnunulia uniform za shule na viatu, akawa mtoto smart ndio wakamtoa amshukuru mama. Jamani, kuna watu wakipewa nafasi mnashindwa kuzitumia ya kujiongeza, wewe mwakilishi jamani. Asante sana, Mungu awe nasi kwa kila zote, amina. Anasema mbona kama sio yeye. Anasema hata mkanda. Anasema Mungu akulinde mwana. Anasema ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais, mitano tena. Anasema rais wetu Mungu yuko nawe siku zote. Anasema pole mtoto mazuri, Mungu akulinde. Anasema mama Mungu atakulipa. Anasema fanya kazi na watu ambao wataleta mabadiliko chanya katika maisha yako. Haya, anasema kwa hiyo wangempatia na nguo mpya na begi na daftari, wangepungukiwa nini hao jamaa? Anasema pole sana. Anasema Mungu akubariki sana. Anasema Samia ubarikiwe mama kwa matendo yako ya huruma kwa wananchi wako. Anasema asante rais wetu wa awamu hii, barikiwa. Anasema hatutaki afande, yuko wapi? Anasema asante sana. Anasema what's about handlers of others. Anasema jambo jema, lakini kwa nini rais tu anaona wahitaji wakati kuna viongozi wa chini yake wengi? Jamaa anauliza. Anasema ila rais wetu Mama Samia wabarikiwe, Mungu ampe maisha marefu sana. Anasema Mungu ambariki sana rais wetu Mama Samia Sarifik Hassan kwa wema wote aliowatendea Watanzania, hasa wale wenye uhitaji maalum. Mungu awazidishie na kuwabariki walioshiriki tendo hilo. Anasema mbona hawafanani ila mkanda wa bukta ya shule vinafanana. Anasema hapana, huyu mtoto siye yule jamani, tizameni kwa makini, sio kabisa mkanda wa begi sawa, ila sio yeye, kuna maagizo rais umepigwa hapa. Anasema nipatieni namba za wazazi wake na walezi wake, nataka nimwezeshe sare nzuri. Anasema ongera sana rais wetu. Sasa magoli yanalipwa siku hiyo hiyo watu wakishindwa, ila Mungu umechukua miaka kadhaa, maskini tunaupiga mwingi. Hongera sana kwa kuota mguu wa bandia.
maana wanaupiga mwingi mno. Anasema hongera rais pamoja nawe daima. Anasema imagine watu wangapi walikuwa wanamuona huyu mtoto na uwezo wa kumpa mguu walikuwa nao, ila mpaka rais amuone ndiyo asaidiwe. Watanzania tuige tabia ya rais wetu hata kwa kutoa kidogo kwa wasiojiweza. Hizo ndio baadhi ya comment kuhusiana na kijana huyo hapa, mtoto aliyekatwa mguu mwenye umri wa miaka 8 ambaye amepewa mguu mwingine wa bandia na Mheshimiwa Rais amewezesha swala hilo. What's your comment? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.